Tukizamia utalii kule kaunti ya Taita Taveta ni kwamba serikali ya kaunti ya Taita Taveta iko mbioni kuunda sheria ya utalii ambayo inalenga kutambua vivutio vyote vya kitalii na tamaduni za wakazi wa kaunti hiyo na pia vilevile kuhakikisha wananchi wanafaidika kutokana na rasilimali hiyo. Kulingana na washikadau wa utalii Taita Taveta, licha ya utajiri mkubwa wa utalii, wananchi na serikali ya kaunti hiyo haifaidiki na rasilimali hizo, huku wakisisitiza umuhimu wa sera na sheria hiyo ya utalii. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Kasigau.
Kaunti ya Taita Taveta inatambulika kwa utajiri wake wa vivutio vya kitalii kama vile wanyamapori, milima, ndege wa kipekee duniani, nyimbo za kitamaduni na madini na ufugaji. Hata hivyo, ukosefu wa sera na sheria ya utalii katika kaunti hiyo imefanya wakazi na kaunti hiyo kutofaidika na rasilimali hiyo.
Watu wa chondo tumekuwa tukinyanyaswa sana. Tunakuwa tukishuka chondo, tunachukua a lot of time. We spend a lot of money before we make the chondo. And we spend also a lot of time making the chondo itself. But again, haina return. We sell at a very lower price.
Kunazo pango pia ambapo babu zetu walikuwa wanalala ndani. Pango hizo bado ziko. Kuna vichwa ambavyo vilikuwa vimewekwa wakati babu zetu walikuwa wanakufa, kwa sababu kulikuwa kuna mahali pa kuzika, walikuwa juu ya mlima, basi kuna mahali ambapo walikuwa wanaweka vile vichwa ambavyo vilikuwa vinabakia. Lakini hata hivyo sehemu hizo zote mpaka sasa hazitumiki kwa sababu ya utalii.
Taita Taveta County is endowed with many resources, quite endowed, including tourism resources. But if we look at how or the standards of the living of our people, they don't reflect the resources that we have in the tourism, in the culture sector. So these two documents will unlock that potential.
Hata hivyo, kaunti ya Taita Taveta sasa ikishirikiana na shirika la kimataifa la uhifadhi wa ustawi wa wanyama IFAW inakusanya maoni ya washikadau ili kuunda sheria na sera ya utalii na mazingira ya kaunti ya Taita Taveta. Aidha, serikali imehimizwa kutenga fedha za kutosha katika idara ya utalii.
The tourism policy na bill ni muhimu sana kwetu kama shirika. Kwenye mpangilio yetu ya hifadhi Tsavo, Amboseli na Masai Mara, tukijumlisha Room to Roam, ndio mradi kubwa kwetu. Kwa hifadhi, bila sera hatuwezi tekeleza mengi.
Na kitu nilikuwa naomba Taita Taveta, changamoto nyingine, imagine tourism department inapatiwa only 300,000, whereby hii pesa ni kidogo sana. Tunaomba waheshimiwa wetu kama wataweza, hao waheshimiwa wapatie docket pesa mzuri ili ipatikane ya kufanya community awareness na kupromote tourism in Kasigau.
First of all, this community is going to benefit with a 20% revenue allocation, which is a big win for the community once this bill goes through.
For now, it's a draft that is supposed to go to the county assembly at some point. But for now, we are bringing in the community aspects, the community voices, so that it can be a wholesome law.
Kwa hivyo tunapotengeneza hii sera na sheria, tunaangalia jinsi ile ya kitaifa inasema na hii yetu tutaweza kuifanya vipi iweze kutuelekeza. Maanake katika sera za kitaifa na sheria za kitaifa utekelezaji wake ni katika mashinani. Mashinani ni serikali ya kaunti iko.
Zoezi hilo la kukusanya maoni ya washikadau wa utalii litaendelea kwa siku 9 kabla ya mswada huo kujadiliwa katika bunge la kaunti ya Taita Taveta na baadaye kuwa sheria kwanza kutekelezwa. Hezron Kimari, KTN Kasigau, kaunti ya Taita Taveta.
Hezron Kimari anatufungia hasa mbiu ya KTN.